Wananchi wakiwemo wajasiriamali, watumishi wa umma wameaswa kutumia vyema uwepo wa mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Sirari ili kukuza uchumi wao. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa KUBATA SACCOS Mwalimu Chacha Getamuru kwenye harambee kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya kusaga unga na kukoboa ili kuongeza uchumi wa ushirika huo.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia tukio ambalo liko mbele yetu linalohusiana na harambee kubwa tunaenda kuifanya ndani ya KUBATA SACCOS. KUBATA SACCOS kama taasisi au chama cha ushirika tuna lengo kubwa la kuwa taasisi kubwa Tarime hapa, lakini pia ndani ya Tanzania. Leo tumekutanika kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya kununua mashine kubwa ya kusaga na kukoboa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuuza na kusambaza bidhaa za unga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama tulivyosema hapo awali, sisi kama KUBATA SACCOS na wanachama wetu kwa umoja wetu tumekubaliana kwamba tuanze kuzalisha bidhaa hizo za unga kwa nia ya kupata kipato kikubwa ili wanachama wetu waweze kutengeneza faida tunapokuwa maeneo mbalimbali tuweze kukopeshana. Hivyo tukio la leo linasimamiwa na ndugu yetu na mheshimiwa ndugu Peter Zakaria, ndio tunamsubiri kwa ajili ya kufanya harambee kubwa ambayo kimsingi ametuahidi na amekubali kutusaidia ili kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuwa na mashine ya kusaga na kukoboa na kuuza unga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wito wangu ni kwamba nawakaribisha wanachama ndani ya KUBATA SACCOS. Wale watu wote ambao hawajajiunga na KUBATA SACCOS, hii ni fursa ambayo inaweza kutusaidia sisi tukatumia mpaka wetu wa Sirari, mpaka ambao tunaweza kuutumia kwa ajili ya kuingiza bidhaa ndani kabisa ya Kenya na wanachama wetu wakanufaika kwa kupata kipato kikubwa sana. Kwa hiyo niwakaribisha wale wanachama ambao wana nia kujiunga na sisi na wale ambao tayari wameshajiunga na sisi ili tuweze kufanikiwa na kutumia mpaka huu wa Kenya kwa ajili ya kupeleka bidhaa kule. Lakini pia kama nilivyosema, sisi hatubagui aina wanachama. Tuna wanachama ambao ni watumishi wa serikali wa kada mbalimbali, kada zote ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu tunao wanachama hao ndani ya SACCOS yetu. Lakini pia tuna wanachama ambao ni wajasiriamali tunao ndani ya SACCOS yetu. Tuna wanachama wengine ambao hata tunawakaribisha wale ambao ni wanafunzi waweze kujifunza namna ya kujiwekea akiba mapema, hata wanapokuwa wanasoma waweze baadaye wakipata mafanikio kuendelea na elimu ya juu, wao tayari wameshajiwekea akiba inayowasaidia katika maisha yao ya baadaye.
Mwalimu Chacha ameongeza kuwa lengo la taasisi hiyo ni kukua na kukuza kiuchumi wanachama wake ili waweze kufanya biashara hata nje ya nchi ya Tanzania.
Sisi KUBATA SACCOS tuna imani kubwa sana, yaani tuna bidii ya pamoja, tunafanya kazi kwa umoja mkubwa sana, tunafanya kazi kwa bidii ya pamoja, na kila mtu tunamshauri awe mbunifu ili aweze kuleta kitu ambacho kinaweza kikaleta mafanikio ndani ya SACCOS, especially ndani ya mji wa Tarime na maeneo jirani. Kwa sababu hiyo ndio maana tuko hapa kama wanachama na ambao si wanachama wa KUBATA SACCOS. Kwa hiyo kwa kifupi, nitaka niseme tu kwa kifupi ili tuweze kufahamu SACCOS ya KUBATA inafanya nini na kwa nini inaitwa KUBATA. Nirudie tena kusema inaitwa Kuza Uchumi Boresha Afya Tanzania. Na nirudie tena kusema kwamba sisi tuna wanachama wa kada zote zinazopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwalimu Chacha anaeleza maana ya KUBATA.
Sisi KUBATA SACCOS tuna imani kubwa sana, yaani tuna bidii ya pamoja, tunafanya kazi kwa umoja mkubwa sana, tunafanya kazi kwa bidii ya pamoja, na kila mtu tunamshauri awe mbunifu ili aweze kuleta kitu ambacho kinaweza kikaleta mafanikio ndani ya SACCOS, especially ndani ya mji wa Tarime na maeneo jirani. Kwa sababu hiyo ndio maana tuko hapa kama wanachama na ambao si wanachama wa KUBATA SACCOS. Kwa hiyo kwa kifupi, nitaka niseme tu kwa kifupi ili tuweze kufahamu SACCOS ya KUBATA inafanya nini na kwa nini inaitwa KUBATA. Nirudie tena kusema inaitwa Kuza Uchumi Boresha Afya Tanzania. Na nirudie tena kusema kwamba sisi tuna wanachama wa kada zote zinazopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akiwa mgeni rasmi katika harambee hiyo, Peter Zakaria ambaye ni mfanyabiashara anasisitiza suala la uwazi na kuahidi kutoa zaidi ya milioni 6. Kwa upande wake, SP Sylvester Siame ambaye ni mkuu wa operesheni jeshi la polisi Tarime Rorya anahimiza mshikamano. Ikisomwa risala katika harambee hiyo, wanaeleza mafanikio na lengo la harambee hiyo. Vile vile wanaeleza changamoto zinazowakabili na kuomba wadau kuendelea kujitoa kwa ajili ya kufanikisha lengo lililokusudiwa.
Katika harambee hiyo hitaji lilikuwa kiasi cha shilingi milioni 15 fedha taslim, zimepatikana milioni 1.5 na ahadi ya zaidi ya 700,000 zilizotolewa na mgeni rasmi. Habari hii imeandaliwa na Francis Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shilingi milioni 5.
Makofi na vigelegele.
Vyama vingi vinaanzishwa, ni kweli, lakini mwanzoni vinaanza vizuri, mwisho ni matatizo. Sasa hii SACCOS ya KUBATA isifikie hapo, iwe na mwendelezo mzuri, iridhishe watu, na inapokuwa na matatizo inashirikisha wanachama ili SACCOS iendelee vizuri. Na mtakapoanzisha miradi hii kama ya kusaga, mnatakiwa mnatoa taarifa jinsi ya mapato na matumizi yanayofanyika kwa kila siku, ili wanachama waweze kuwaelewa. Lakini mkifanya kinyume cha hapo, hamtaendeleza hii SACCOS. SACCOS ni kitu kizuri sana. SACCOS kinasaidiana nyie wanachama wenye shida mbalimbali ambao muko ndani ya SACCOS hii ya KUBATA. Ili kuendeleza hii SACCOS ya KUBATA lazima muwe kitu kimoja.
Kawaida huwa ni miezi 3. Mimi nimepandisha 15.
Msiwe na ubaguzi, msiwe na kichini chini, muwe kabisa mmeungana vizuri ili mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Sisi hapa tutakuja tutatoa michango vizuri, lakini mwishowe michango hiyo haitajulikana imeenda wapi. Lazima mtumie uwezo na akili kabisa kuhakikisha mnaridhisha wanachama wenu ili waweze kufurahi na SACCOS yao.
Kwa upande wake SP Sylvester Siame ambaye ni mkuu wa operesheni jeshi la polisi Tarime Rorya anahimiza mshikamano.
Mimi nikiwa kama swala zima la masuala ya ulinzi, security wise, lazima nizungumzie kwa upande wa mazingira ya ulinzi. Kwanza kabisa, kuna vyama vingi vimeanzishwa vya namna hii katika sehemu mbalimbali ambako sisi tumetoka kufanya kazi. Tusipoweka msingi kamili mwanzoni hapa, huko mwishoni watu wanashikana mashati. Kwa hiyo lazima wanachama wote waelewe lengo na dhumuni la katiba yao katika kushiriki katika contribution katika SACCOS yao. Na mifano hai mingi tu huko tulikotoka. Kuna vyama mbalimbali labda vya walimu wanakaa wana contribute, wanaanzisha SACCOS yao na wanakuwa wanakatwa pesa zao. Mwisho wa siku apewe stake yake, chama kinakuwa hakina hela, inakuwa ni ugomvi mpaka kufikishana polisi.
Ikisomwa risala katika harambee hiyo, wanaeleza mafanikio na lengo la harambee hiyo.
Kwanza kabisa, SACCOS hii ina lengo la kuwa SACCOS namba 1 Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma bora na za uhakika kwa wanachama wake. 2, kuwa na mradi wa kusaga na kukoboa nafaka. 3, kukuza mtaji wake kwa wanachama wake kuweka hisa kwa wakati. 4, kukopesha wanachama wake kulingana na mahitaji yao. 5, kuwawezesha wanachama wake kufikia lengo la kukuza uchumi, boresha afya Tanzania. 6, kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na kilimo na ufugaji, mfano mafuta ya kupikia, mchele, unga, maharage, asali na chai mbadala na kadhalika. Namba 7, kusaidiana katika shida na raha, mfano maafa na starehe. Namba 8, mafanikio yaliyopatikana. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa mafanikio yaliyopatikana ndani ya SACCOS hii KUBATA SACCOS. Imefanikiwa kwa mambo yafuatayo. 1, SACCOS imefanikiwa kuwaunganisha wanachama mbalimbali. 2, SACCOS pia imefanikiwa kuwa na wanahisa 80. 3, tumefanikiwa kuwekeza pesa kwa ajili ya mradi wa kusaga na kukoboa kiasi cha shilingi milioni 2. 4, Tumefanikiwa kutoa mikopo kwa wanachama wetu.
Vilevile wanaeleza changamoto zinazowakabili na kuomba wadau kuendelea kujitoa kwa ajili ya kufanikisha lengo lililokusudiwa.
Moja, ukosefu wa jengo kwa ajili ya kuweka ofisi yetu na ukumbi wa mikutano. Mbili, upungufu wa fedha kwa ajili ya kununulia mashine ya kusaga na kukoboa. Tatu, ukosefu wa wafadhili. Nne, upungufu wa mtaji kwa ajili ya uendeshaji wa mradi wa SACCOS. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mchango wako wa dhati kutoka moyoni mwako ili tuweze kuendesha mipango ya SACCOS ambayo ni ununuzi wa mashine ya kusaga na kukoboa yenye thamani ya shilingi milioni 15. Pia tunaomba ututafutie wafadhili ili waweze kutununulia bajaji ya mizigo ili ya kusambaza unga kwa wateja wetu.
Katika harambee hiyo hitaji lilikuwa kiasi cha shilingi milioni 15 fedha taslim, zimepatikana milioni 1.5. Habari hii imeandaliwa na Francis Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.